Nikawa najaribu kuangalia hata kwenye mtandao leo, kuna bango moja ambalo limeonekana sana. Kuna kanisa moja ambalo linaitwa kanisa la TAG VCCT. Utafahamu tarehe gani kama sio juzi, tarehe 19, ndipo kulikuwa na fainali za kombe la dunia. Mnafahamu kwa sababu dunia yote ilikuwa kwenye ibada. Hiyo ni ibada. Mpira ni ibada kwa sababu una sadaka, una mchungaji, kocha, mchungaji. Mpira una washirika, una mashabiki. Si ndio washirika, mashabiki wanatoa sadaka. Kama kanisani kuna washirika na kwenye mpira kuna mashabiki. Kanisani kuna mchungaji, vivyo hivyo kwenye mpira kuna makocha. Kanisani kuna sadaka na kwenye mpira kuna kiingilio. Ile saa unapopeleka kiingilio, wewe utaita kiingilio, lakini ile ni sadaka ulimwengu wa roho. Mahali popote panapotolewa sadaka kuna madhabahu. Kwa nini usiingie bure kama shetani anakupenda? Kwa nini usiingie bure kama shetani ni mwema? Unajua shetani ni mjinga, anajifanyaga mwema, lakini amemkamata mwanadamu akili asijue. Maandiko yanasema mkia wake unazikokota nyota, unakokota therusi ya nyota. Yaani shetani siku zote anakujaga mzuri usoni, ana maneno mazuri, amevaa suti, lakini anakokota wengi kuzimu. Sasa kwenye fainali hiyo bwana ya kombe la dunia, acha wewe, wakatoa tangazo hawa TAG VCCT. Wanasema kanisa la TAG VCCT kuonyesha fainali ya kombe la dunia siku ya leo, walio karibu mnakaribishwa. Walisema uje na jezi ya timu yako ulioivaa. Na mtakumbuka siku hiyo ilikuwa inacheza Hispania pamoja na Argentina. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Argentina, nenda kanisani siku hiyo na jezi ya Argentina. Kama wewe ni Hispania, nenda kanisani na jezi hiyo ya Hispania. Sijajua, labda walitenga kwamba mashabiki wa Argentina huku, alafu mashabiki wa Hispania huku. Sasa bahati mbaya Hispania ilishinda. Sasa mimi sijui hawa washirika wa TAG waliokuwa wamevaa jezi ya Argentina waliwapenda kweli washirika waliokuwa wamevaa jezi ya Hispania, wakafurahi pamoja nao kweli, wakatoka wameshikana mikono kabisa kwamba jamani, yani kwa kweli tunamshukuru Mungu. Nina hakika waliumia. Nisikilize, Mungu ni wa upendo, Mungu sio wa chuki, Mungu sio wa matabaka. Hivi kama Argentina na Hispania zilikuwa zinacheza siku hiyo, Mungu alikuwa anashabikia timu gani? Mpira hajaanzisha Mungu, mpira ameanzisha shetani ili kuwateka wengi. Nikaona na kanisa lingine la FPCT, askofu wao akaanzisha pia timu za mpira za taifa. Kiufupi ni kwamba kanisa lolote linaloshabikia mpira, awe askofu, awe mshirika, awe mzee wa kanisa, awe shemasi, lifahamu ya kwamba limejifuta kuwa kanisa la Mungu. Mtu mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, ninaomba uje umsaidie huyu bwana, ninabishana naye, anabisha, anasema mpira ni halali. Hebu ninaomba unisaidie kuje kumpa maandiko ambayo yanaonyesha ya kwamba mpira sio halali. Mimi nikamwendea. Jambo la kwanza nililomuuliza, nilimuuliza, mtu wa Mungu, unatafuta maandiko yanayoonyesha mpira sio dhambi? Akasema eh. Nikamwambia basi na mimi ninaomba unisaidie. Si unaamini ya kwamba sigara ni dhambi? Eh. Haya, naomba unipe andiko linaloonyesha sigara ni dhambi. Wewe umejuaje kwamba sigara ni dhambi? Si tunaona tu hatari ya sigara. Haya, imeandikwa wapi? Ngoja nikwambie kitu. Ukitaka kukijua kitu hiki ni dhambi, usikichunguze kama kilivyo kwenye Biblia. Biblia imebeba matukio ya nyakati zote tangu zamani mpaka mwisho wa dunia, na hayo yote yamo kwenye Biblia, lakini hakuna lugha maalum ambayo tunaweza tukaichambua jambo moja moja, ila tunalijuaje?
Hapo ndipo Yesu anakuja anasema, atakapokuja Roho Mtakatifu atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Roho Mtakatifu atazungumza dhambi ni nini, atasema ndani ya mioyo yetu dhambi ni nini. Yaani Roho Mtakatifu yeye yupo. Hebu fikiria, Danieli anaonyeshwa miongoni mwa dalili za nyakati za mwisho ni maarifa kuongezeka. Lakini si unaona Biblia imezungumza kitu kikubwa ambacho tukija kuchambua neno maarifa yataongezeka kwa sasa limebeba vitu vingi sana kulivyo kawaida. Isingeweza kutaja magari, Danieli asingeelewa, ndege yamkini asingeelewa, ama pengine teknolojia AI za sasa asingeelewa, ila yote yamejumuishwa katika neno hili. Maarifa yatafanya nini? Yataongezeka. Oh, tuonyesheni ya kwamba wapi ni dhambi, hiki ni dhambi, sasa tutembee uchi. Yaani tatizo la mwanadamu anataka akutane na andiko limeandikwa usivute sigara. Alafu sasa bahati mbaya hata sigara yenyewe imekwambia ni hatari kwa afya, lakini namkuta mtu ameng'ang'ana nalo tu, yaani anavuta hatari, alafu baadaye anauma kifua, mchungaji njoo niombee. Mimi ninaomba nihojiane na hao watu waniambie, hivi kwenye mpira Mungu anatukuzwaje? Yaani kwamba ikiwa hivi Mungu anafurahi mbinguni. Wanipe hata sababu tatu tu, kwa sababu maandiko yanasema kila neno tufanyalo tulifanye kwa utukufu wa nani? Ni namna gani Mungu anatukuzwa kwenye mpira? Kwa sababu jambo lolote tunalotakiwa kulifanya linatakiwa kumtukuza nani? Mungu. Jambo lolote, mavazi tunapovaa yanatakiwa kumtukuza nani? Hatuvai kwa ajili ya wanadamu, tunavaa ili kumtukuza Mungu, maana Mungu akitukuzwa tutawapendeza pia hata wanadamu. Alafu huyu Yesu angekuwa hapa duniani, yeye angekuwa timu gani eti? Sio angekuwa Simba? Mwamba ngoma huvutia kwake. Wana Yanga wangesema angekuwa Yanga, na Mungu angesema angekuwa na Mungu. Angeenda kule Ulaya wapi kwenye michuano gani gani huko lini La Liga sijui nini nini. Na kuna timu inaitwa Manchester United Red Devils, mashetani wekundu. Kanisa lolote ambalo linashabikia mpira limejifuta kuwa kanisa lenye sifa ya kunyakuliwa na Bwana Yesu. Tutasema tena na tena, tukiwa tunahubiri mtaani, tukiwa tunahubiri masokoni, tukiwa chooni, mimi nasema hata shuleni, ninapokuwa nafundisha, ninawaambia hata watoto ya kwamba acheni Bongo Flava, acheni kuangalia movie, acheni kufuatilia mipira. Hizo zote ni ajenda za shetani za kuwakokota mwende jehanamu wazima wazima. Anasema kila lililotukuka kwa wanadamu ni chukizo mbele za Mungu. Yaani wewe mchungaji wa TAG VCCT, wewe siku hiyo watu wako walipokuja kuangalia hiyo fainali, dakika 90 mpaka nyongeza wa kulala, ila neno linapoanza dakika 5 nyingi wameshaanza kutoa udende, wanasinzia, wamechoka, wanasema muda umeisha mchungaji. Ila kwenye mpira wanatamani ziendelee kuongezwa dakika zingine. Yaani mtu dakika 90 hapepesi macho kwenye TV, ila wakati wa neno ni kujigeuza kwingi, miayo mingi, staili nyingi za kukaa, ila kwenye mpira alivyokaa vile vile. Alafu leo uje uhalalishe mpira. Jipimeni mashabiki wa mpira, Mungu wenu ni nani? Mnampenda Mungu kweli? Je, kuna dakika 90 nyingine za maombi au zaidi? Yesu alisema hauwezi ukatumikia mabwana mawili. Hauwezi ukayatumikia mabwana mawili. Huwezi. Unajua ndani ya moyo kuna kiti kimoja cha enzi, na kiti hicho anatakiwa kukaa bwana mmoja, hakuna viti viwili. Aidha akae Mungu au akae shetani. Asipokuwepo Mungu yupo shetani, asipokuwepo shetani yuko Mungu. Chochote unachokipenda zaidi kuliko Mungu, hicho ni dhambi. Nina hakika siku ya fainali mchungaji alipata washirika wengi sana, na si washirika, alipata mapepo mengi sana kwa sababu yalienda kanisani.
Mtu mwingine atasema sasa lazima tutumie mbinu ili tuweze kuwaokoa wengi. Ngoja nikwambie we mchungaji, badala ya kuchunga kondoo unakula kondoo, unampa shetani kondoo. Mungu amekuita ili uweze kulinda kondoo, ila unatawanya kondoo, unampa shetani kondoo. Hatuwatafuti watu kwa kutenda dhambi. Yaani unataka uwe mlevi ili ukawapate walevi, si ndio? Uende ukatoke na malaya ukadange naye useme nilikuwa namhubiria mtumishi wa Bwana, nilitaka okoke, si ndio? Kwamba tufanye umbea ili tuwapate wambea, tukanywe pombe tuwapate walevi, tukafanye uzinzi tuwapate wazinzi. Hizi ni lugha za kuzimu, na ndio shetani anataka. Ndio maana tunajifunza uamsho wa kuzimu. Na miongoni mwa vitu ambavyo shetani anavitumia kulikamata kanisa ni mpira. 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 Yaani una watu lundo hivi. Na ngoja niwaambie, mahali popote penye Mungu wa kweli hakuna watu wengi. Mahali popote penye Mungu wa kweli hakuna watu wengi. Kwa kuwa maandiko yanasema lolote lililotukuka duniani, yaani ukiona jambo lina mashabiki wengi hapa duniani, nenda kwa manabii wa uongo, utakuta watu wengi. Nataka nikwambie hapo hakuna Mungu. Ndio maana leo tafsiri ya kanisa imetoka kabisa. Kanisa ni watu walioitwa, wameitwa kutengwa, wametengwa kwa ajili ya Bwana, wametengwa na dunia. Anasema tokeni kati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Kanisa ni watu walioitwa kutoka duniani, ingawa wanaishi duniani, lakini wao ufalme wao ni wa mbinguni, hawayafuati ya dunia. Mpira ni mambo ya dunia. Hayo mambo mtu anayoyafanya ambaye anataraji kuingia katika ufalme wa Mungu, anapoyafanya haya hawezi kumuona Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ni Simba alafu ni Yanga, Argentina au Hispania, umchukie mwenzako, na wakati Mungu ni wa upendo. Anasema amri mpya anawapa, pendaneni ninyi kwa ninyi. Na kimsingi kwenye mpira kuna uadui. Ndio maana kuna wakati kuna mabishano, tunashinda hatushindi, nasema tutashinda hatushindi, tutashinda, mpaka mtu anakasirika. Yaani anakasirika. Hivi Mungu anataka ukasirike? Masaa mawili mnabishana, maombi neno hapana, kazi ya Mungu inalala. Mnajivunia majengo tu kwamba sisi ni dini kubwa, tena dini nzuri. Sikiliza niwaambie, naweza mkajiita ni wazuri, Bwana anawaona takataka. Kwa sababu kanisa la Laodikia lilikuwa linasema sisi ni tajiri, linajivunia utajiri, lakini Mungu anasema wewe ni kipofu mwenye mashaka na ili uwe tajiri mbele za Bwana, ili uitwe kanisa zuri mbele za Bwana, lazima uyafuate mapenzi ya Mungu. Tofauti na hapo hauwezi ukawa kanisa zuri. Mimi ninapozungumza hivi sichukii TG, ninachukia dhambi. Yaani kwenye swala la dhambi na udogo wangu huu unaoona, nitakemea mpaka kufa. Lazima kanisa la Bwana lijulikane. Yesu anakuja, hatatoa kanisa chafu ambalo linajivunia malumalu, vigae, maspika. Atatoa kanisa ambalo linajivunia kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Sio mapenzi ya dunia, sio mapenzi ya maaskofu. Ile kusema askofu haimaanishi askofu ni sahihi, kwa sababu askofu ni mwanadamu. Hata Petro Bwana aliyekuja kuwa askofu baadaye alitumiwa na Mungu. Yesu akamuuliza, na ninyi mwamsema mwana wa Adamu kuwa nani? Petro akasema, hakika wewe ndiwe mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu anasema, nyama na damu havijakufunuliwa ila Roho wa Mungu. Mistari michache ya baadaye, li Petro lile lile linatumiwa na shetani. Eti limemchukua Yesu, linamwambia Yesu hayo hayatakupata. Alafu nasikia Yesu akamwambiaje Petro? Rudi nyuma yangu shetani. Hakumuita Petro, alimuita shetani. Yaani Petro yule yule ametumiwa na Mungu, saa hiyo hiyo ametumiwa na shetani. Ndivyo ilivyo. Watu leo wanasikiliza maneno ya maaskofu wao kuliko neno la Bwana. Askofu wetu, he baba, baba, he baba, wanainama na kuinuka. Baba, mimi sitamwabudu mwanadamu. Ni kweli unaweza ukaona askofu, mchungaji anashabikia mpira, bado anahubiri, vitu vinatokea, Naimba watu wanabarikiwa. Ni kweli inawezekana hata mzinzi kuhubiri, hata mlevi inawezekana kuhubiri. Lakini unajua kuhubiri sio tiketi ya kumwona Kristo. Paulo mwenyewe alisema nisije kuwahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Ndio maana siku ya mwisho kama maandiko yanavyosema katika Mathayo 7:22, wengi wataniambia Bwana Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa unabii kwa jina lako. Yesu hakatai, hakusema miujiza mliofanya sitambui, hakusema unabii mliotoa siutambui, lakini anasema ondokeni, sikuwajua ninyi kamwe. Wengi watalia siku hiyo, maaskofu wengi watalia, watasema hivi, Bwana kweli mpira tu unizuie huruma zako Bwana, sikujua askofu wangu alinipotosha, mimi nilimfuata askofu. Maana kuna watu wengine tunapohubiri wanasema mbona askofu wangu anafanya, mbona mchungaji wangu anafanya, mbona mama mchungaji hajaniambia na amenyamaza kimya. Mchungaji atahukumiwa kwa sababu hakukuambia, lakini ile kwa sababu hakukuambia haimaanishi wewe uko salama. Ngoja niwaambie, wokovu ni wa kwako binafsi. Mtafute Mungu binafsi. Kanisa la sasa, acheni udini, acheni udhehebu, vukeni mipaka hiyo. Kuna kweli nje ya dini zenu na dhehebu zenu, itafuteni. Ndio maana sisi hatuhubiri dini. Mimi sishikirii dini, Sishikirii dhehebu. Ninamsema Kristo, maana Kristo hakuleta dini, hakuleta TAG, hakuleta EAGT, hakuleta kanisa hili tulilopo. Yesu ameleta wokovu. Maana dini ni mpango wa wanadamu wa kumtafuta Mungu, lakini wokovu ni mpango wa Mungu. Wokovu ndio sahihi, kwa sababu ni mpango kutoka kwa Mungu mwenyewe wa kukutafuta wewe. Wewe mwanadamu umebuni dini, lakini dini yako inaweza isiwe sahihi. Usahihi tunaupata kwa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, ninayazungumza haya kwa sababu ni mambo ambayo shetani anayatumia sana, hasa nyakati hizi za mwisho kulinasa kanisa. Maandiko yanasema ili aweze kuwapotosha hata yamkini walio wateule.